Mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka katika usiku huu ambao kabisa tuko pamoja nanyi kabisa bila shaka kabisa tukiwa pamoja nanyi katika usiku huu ambao kabisa tumeendelea kuwapatia moja kwa moja habari zetu za magharibi hii ya leo. Tunataka tutuambie kwamba tuko hapa pamoja nanyi kupitia siku na tariki hii ya leo ambayo ni tariki 24 ambao ni kumalizia siku ya leo kabisa, si vile? Yaani siku hii hautaiona tena maishani mwako, ila tutaendelea kuwa tu tukiwapatia habari moja kwa moja kabisa eh? Tunawaambia ya kwamba hapo Kavumu kulifanyika mitingi ya Bagahoko. Bagahoko balifanya mitingi yao Kavumu kwa siku ya leo, mitingi ambayo ilifungia kushurutisha batu kupana taxe, donc ni kusema taxe zao, kama tuziite taxe, kama tuziite nini sijue, sababu ni taxe yenye iko commandée, donc ni kusema iko bitu iko obligatoire, donc abakuye kucheza mchezo hapana, abakuye kukwambia seme utalipa taxe hivi, banakia kukuoblige obligatoire. Banasema ya kwamba ukiwa na botike ya maziwa, yani ukiwa na botike ya maziwa utakuwa unalipa par mois 120 000. Donc unaona kama haiko blague mzaa, hakuna kabisa. Na wanasema tangia kesho taxes zinaanza. Donc ni kusema na bidon ya mwako munyumba itakuwa inalipa. Ukiuza kiato ya $5 ni lazima ile kiato uilipie. Donc ni kusema ukiuza kechi ya $5 utakuwa unalipia ile kechi. Banakuwa na kia mwako banasabia migulu ya viato uko navyo unabilipia. Zile ndio taxes banaleta. Yani kama uko na nafasi ya maziwa ama uko na ka ndeza ita ka cafetaria, pale utakuwa unalipa selon bikombe nyeusha ujisha. Donc kama uliujisha 20 litres, batakia compter par mois, banakuwa nafanya réquisition ya par jour, par mois unakuwa unalipa autant d'argent. Donc ni kusema mambo iko danger, abajamaa biko na débrouiller mago mu niveau mwenyeko iko intense, iko yulu sana kabisa. Donc banapenda kabisa kutafuta franga na kingufu, franga na torche, donc franga na torche. Nikwambie tu kama wanasema wakiambia watu huko Kavumu, wakiambia watu ya kwamba wao hawatatoka hata mufanye aye, hawatatoka. Donc ni kusema ni bakabana banebana. Lakini kuna version ya pili ya population ya Kavumu, hawakuikala, hawakunyamanzia pale, nao walisema nini sasa? Ayaya, watu wa Kavumu walitangaza wakasema, na sisi okay, tunasikia vyenye mnatuambia, lakini ikikuwa mzuri tuanze na mwezi wa kwanza hii projet yenu. Banawambia hapana, hatutaki, sababu wanajua kama inawezekana kwamba mwezi wa kwanza hawatakuwa wako, yaani wako wanatafuta pesa kwa nguvu, donc l'argent banaitafuta kwa nguvu tena sana kabisa, kwa kupiga mandebe. Donc ni kusema wanapiga ngoma kusudi wapate franga, na hii franga ina njia mbili, inaenda kuvimbisha mfuko ya nchi jirani na inavimbisha banke za huko huko, sababu najua kama walifunga njia zote za pesa katika nchi jirani huko kabisa, huko kwa Wagahoko. Mimi sipendi hata na kusema jina zao, sababu ninaona ni kuwatangaza zaidi sana na kuwapatia masifa, lakini tuko obligé kusema tu basi, hakuna vya kufanya. Ni kusema Hizi taxe ambazo zimelipiwa kwa nguvu hivi ni lazima kabisa wazilipishe vile, sababu wapate jinsi gani ya kuiba ngambo yote na wapate jinsi gani ya kuuza maarme. Okay, ni vile kabisa, ila inakuwa kabisa ni matata tena matata sana. Waaskari wenyewe wa M23 wanaanza kulia, wa askari wa Wagahoko. Kwa siku ya leo tumepata waaskari watano ambao wamelia, wanasema ya kwamba njala inabaluma sana. Nyiwe muko munazania seme aba Bagahoko kuko vyenye biko banapatia batu, never. Hakuna. Waaskari wao wenyewe wametusemea, wamesema ya kwamba Kolomboka unaweza ukasema na hii nayo, yani wamekufa na njala. Donc ni kusema biko banakula mbungure. Mbungure ni miindi na maragi ya kuchangiwa, kisha banawapatia bugali ya kaunga yenye hivi biko sa vile ba prisonnier. Alors inatuma sana wanaanza kulalamika, na wengine walishaanza kwepa, pengine bashaanza daka mbambana yango balishaanza kimbia manake sana, ili kwamba yani inakuwa ni hatari. Ukienda pale kufake pale ku hospitali ya basoda ya hapa Katindo, kuna watu ambao kabisa tumbu ilishazaluma, wa askari wa M23 ambao tumbu imeanza kuluma juu ya abazoeka ile mabunga mwindi yenye iungululiwe, abazoe kukula machakula zimoya zimoya hivi inakuwa manake ni hatari kabisa, tumbu inaanza baluma na bawili biko na diarrhée make moya danger, ça dépend na gisi balituambia. Donc balituambia kama ebwane ni danger, bitu binayoyoma kabisa mu niveau moya ya yulu sana, bitu binayoyoma na ni sherti kabisa tuwaambilishie mambo yote jinsi ilivyo. Hapa ku Holly Official tunakuwa na saa 4 za usiku na miniti 32 kabisa, ni mzuri sana na tunaona mambo Kavugwa iko pamoja na sisi akituandikia kabisa, na ni vizuri sana hapa kutusapoti Holly Official. Tunaona wandugu kabisa Bro Justice kabisa, tunakuwa naye kabisa, anakuwa pamoja nasi. Huyu ni brother kabisa, ni mzuri sana. Naona tunakuwa na Mama Chibalonza, Mama Chibalonza, jambo Mianzi Michi. Antuka tunakusalimia wewe na jamaa yako yote kabisa, tukimsalimia Mama Amza Amza kabisa, tunasema jambo. Mirindi Oscar, jambo. Aline Birembo Birimbano nasema jambo. Teofile tunasema jambo kwako. Tunasema jambo kwenu kabisa nyote, bila shaka tunakuwa pamoja nanyi. Pascale, huyu ni Pascale naye Germain Jeremai tunasema na wewe jambo papa, muko bien kabisa hapa mjini Goma. Aha. Sisi raia ya Uvira tunashukuru sana Mheshimiwa Gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi kwa kusikia ombi la raia ya Uvira. Zile gari za msaada wa madawa na chakula kutoka Bukavu kupitia njia ya Kamanyola Katogota, Mheshimiwa Gavana amekataa zile gari zisishuke tena kwa kusubiria njia nyingine mbadala. Aha. Tunaomba raia wa Uvira tuishi kwa amani na upendo kwa kuheshimisha wakuu viongozi wetu.
Na kuacha kuendelea kumtishia Mheshimiwa Gavana Jean-Jacques Purusi kifo, kwani ni yeye ndiye anayewakilisha rais wa nchi jimboni Kivu Kusini. Asante sana. Bo, unaona gavana, kila mtu anasemewaka mukyake kya mzuri. Tusikuwa tunaatiana maboga na shie, sini vile papa? Ndiyo gavana, hatukukuzarau na population ya Uvira haikukuzarau, hapana, lakini ilisema kenye weye ulisema nekacommenter kukenye weye ulisema. Yani mpaka sai population ya Uvira haina kosa, sababu ile mchele nele maragi ile mafuta ilikuwa inakuya ku population ya Uvira, alafu population ya Uvira biko banatumika, banapata franga zabo, banki zinatumika kule, kuko bien, hakuna hata shida moya. Busubuhi niliongea na watu wa Uvira, wananiambia papa, tuko bien bila hata shaka moya, na tunaamini kama tunalindwa. Ndio vile hao walisema. Alors wakati yenye huyu mwenye anaandika ku jina ya Jean-Jacques Purusi anaandika vizuri sawasawa na gisi mambo inavyokuwa. Lakini kutishia gavana hatuyamtishia, ila tunasemea ukweli, maana ukweli ni ukweli na ukweli naluma kuroho. Kila siku mtu akisemea ukweli atakuwa mtu mubaya na atakuwa mtu ambaye anatishia, lakini ukweli inabaki kweli tu, inapandaka escalier lakini itafika tu. Kweli nenda polepole me itafika. Alafu tunasema hivi, musizimishe moto na ingali inawaka. Hapa tunataka sema hivi, ndiyo amesema ya kwamba ile gari haitapita tena munjia ya Ngomo ama njia ya Kamanyola kusudi ifike Uvira, lakini itapita munjia zingine. Aha, zile njia zingine ni njia gani? Kwa nini hii michele na mpunga, hii mipunga na hii mafuta na ile mabiscuits manini, madawa haziwezi travailler Bukavu? Kwa nini watu wa Bukavu hawawezi wakakula ile chakula? Ama kwa nini watu wa Katana, wa Kavumu, wa Kabamba, wakata wa wapi ambao wanateseka miezi ngapi hii hawana kazi, banki hazitumike, hawawezi kukula ile chakula? Hapa njo mimi nimejiuliza, alafu nikishasema vile siyakosea, sababu ile kuliko ipite mwingine njia ifike Uvira. Na kwa nini wanaikazia tu ipite mwingine njia sawasawa na gisi bimeandikwa, eh? Yaani ni lazima isipite mwingine njia, itumike pale. Wakati yenye itafika, chakula ya watoto ya Uvira itatoka fasi ingine, tena itakuwa ya mzuri sana, puisque Bukavu jusqu'à maintenant hakuna dépôt ya PAM. Tukwe tunaongelesha ukweli, hakuna dépôt ya PAM juu atujue kwenye ile dépôt ya PAM ilitokea, atujue kwenye ile dépôt yenye munaletea kwele chakula. Na Purusi, ulijua aye kama M23 inataka tuma chakula Uvira? Wala tuseme basi kama OMS ndio ilikuambia kama itatuma Uvira, kwa nini ilipitia tu, ingelipitia kule? Alafu tunakuambia ya kwamba ile mpango wako nawaza haiko vile ndio ilipasha tembea. Na hatuja kukosea, lakini tunapenda tu tufanye commentaire ku vitu vyenye wewe peke kukinywa yako ulisema. Unajua, ndege moja ilikuwa ndege ya kuimba banaita jonjoni. Ile ndege inakuwa banaita jonjoni ya jaune, ilikuwaka inaimba inaimba, kisha ikasikia kaupele kanailuma kutumbu, kanailima butamu, Kakafurahika na gisi gani kiko kanaimba, lakini kanajikuna, kumbe kiko kanajitobola tumbu kao kenyewe.
Kakajitobola tumbu kao kenyewe. Labda unaamjue kitu, kinywa ni kitu mbaya sana, ni lazima kulinda ulimi wako kuliko kila kitu, kama vile Biblia inavyosema. Wandugu wapendwa, ni ile kabisa mzee gavana wa Sud Kivu Perusse, tunasema ya kwamba hatuja kudharau, lakini tunafanya commentaire na hatuyapenda hata njia moya ya ile chakula kupita. Kama itapita muhewa, kama itapita wapi, tutaipiganisha tu mpaka ipaniwe Bukavu wala imwangiwe. Ni vitu mbili. Asante. Ah, bonjour papa Pascal, pole pole, tunashukuru Mungu tuko kazi baba. Kwanza njo maana sikukusikia leo Papa Pascal eh? Naona kabisa watu wengi sana wanaendelea hapa ku Holly Official tunakuwa na upendo moya ya ajabu. Kama mwenzako anamaliza siku hajaonekana bado, we tunampatia pole na unamwambia baba, uko wapi? Naona wengi wameendelea kuniandikia hata ku inbox wananiambia mambo kabisa na nafurahi sana. Tunaendelea kabisa na mpango wetu wa kusaidia wamama wakimbizi huko Kavumu kabisa, na mpango hii inaendelea, yani formation ya kufundisha watu kujitegemea, formation ya kufundisha watu kujitegemea. Tunaendelea kabisa kuwaambia watu wote ya kwamba watu wote wa Katana, Kabamba, Kavumu, kule kote tutaendelea kabisa. Mwalimu wetu wa kutufunza anaendelea kuwa pamoja na sisi kila leo, yani muendelee kujua. Lakini tunashukuru sana kuona kuna wamoja wa mama ambao wanaanza kujua kupiga chapati na mandazi. Sasa tutawatembelea kule, ama wakati tutawatembelea kule tutakula chapati na mandazi kule kabisa, na ninajua kama itakuwa mzuri sana kabisa. Yaani wamama ni lazima tujitegemee. Najua kama milfra inaweza ikafanya kitu huko, basi utaponda subscribe yako eh? Yani wandugu wapendwa, tuzidi kuponda subscribe na utelecharge ma information zetu juu kuu unaziona kabisa. Watu wengi wako wananiambia Kolomboka, mbona hatuko tunakuona? Ni juu amuponde subscribe. Mtu mwenye aponde subscribe hawezi kuniona yani tunatia hautaniona, utanisikilia kwa wengine, lakini ukitaka kuniona vizuri, ponda subscribe yako pale kunaandika subscribe unaponda ni kabuto ka noir kunga ku chaîne yangu ni noir, lakini kwa wengine ni rouge. Alors unaweza kuponda tu pale subscribe, ni inaweza kuwa mzuri, ila na ni vizuri sana, unaweza kutufuata kwenye chaîne yetu ya WhatsApp na unafanya follow yani ni Holly Official. Chaîne yetu ya WhatsApp ni inaitwa Holly Official. Utaona logo yetu ya Holly Official pale, na itakuwa vizuri sana kabisa kutufuata mchana kama vile usiku. Yaani tutakuwa tumewapa mambo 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 kila leo. Ni kitu ya mzuri sana ni kitu ya mzuri sana. Inaonekana kama leta ya ambayo ilikuwa ya Joseph Kanambe, Joseph Kanambe Shina Rambo, ile leta yenye ilikuwa ya bamwizi, ilikuwa na bamwizi ba mingi, ilikuwa na ba criminel non contrôlé donc unakutana batu walikuwa na uwana kwa ha, ilikuwa na maubaguzi ya mingi, trahison, apologie na viol ilikuwa mingi sana. Selon Amnesty International ambayo imetoa raporo imesema ya kwamba inabidi kabisa iangaliliwe mzuri epoque ya Joseph Kabila ambaye alikuwa rais Mustafa ambaye alikuwa rais kwa ile wakati, na Amnesty inasema ya kwamba kwa wakati yake vita ilikuwa 2012, Na watu wengi walibakwa, wengine waliuawa, wengine na hata leo vile vile M23 ilikuwa kwa wakati huu wa Fatshi Béton. Alors watu wanaendelea kusema wako ndani ya confusion. Watu wengi wanasema eske Fatshi Béton hivi vitu anavijua? Mbona vita ilianza inakuwa depuis 2012 M23 ilikuwa na mbele ya M23 kulikuwa RCD. RCD ilifanyaka 5 Mkongo na ilikamataka à peu près kipande ya Congo, na ile 5 yenye ilifanyaka balitokaka na aba abataweza awayakamata ta un tiers ya ile yenye RCD ilikamataka. RCD ilishindwa kukakuya CNDP. CNDP ikafanya 3 ans mu ville ya Goma na Bukavu. Alors tu ikapigwa ikarudia na awa ni vile vile tu. M23 ikakuya ikafanya une semaine mu ville ya Goma na walipigwa kabisa na Mamadou Ndala na wakakimbia. Unakumbuka kama CNDP ayo ilipigwa Bukavu na nani na General Mbuza Mabe, eh? Mbuza Mabe ndio alipikaka ayo Bukavu mzuri sana. Goma ilipigwa na Mamadou Ndala na pamoja na Bauma. Unaona kama Kongo tuko na waskari, lakini sasa commandement ndio kofo na commandement ikikuwa bien, bitu yote itakuwa bien. Asante sana wandugu wapendwa, usiku njema, Mungu aendelee kuwabariki na tuwe wote kwa pamoja.